The people of Luo Nyanza, the time has come for you to make a conscious decision to be part of Kenya and engage in the politics of prosperity and development because you deserve development. Na rais, sisi tunakuanga na huzuni sana. Hawa jamii ya Wajaluo akili yao iko sawa kabisa, wamekula vitabu sawa sawa, Kiingereza iko sawa, na ndio sisi tukienda pale university kusoma, maprofesa na watu ya PhD wale walisomesha sisi, wale tulitambua walitoka katika jamii ya Wajaluo. Sisi wenyewe tukienda pale Nairobi Hospital tukitafuta madaktari wale wako wamekula vitabu sawa sawa, tunatafuta maprofesa kutoka jamii ya Wajaluo. It is therefore very sad and ironical that very intelligent people, a community with great ideas, have been denied an opportunity to be involved in the management of the affairs of this great republic. And it is time for you now to make a decision. You must make a decision as a community. Na rais wetu tunakuomba, wewe ni muungwana. Sisi watu kutoka Mount Kenya ulitusaidia. You helped us to liberate the people of Mount Kenya from the slavery and the enslavement by one family. You again have a duty, Your Excellency, to liberate this Luo community and bring it into mainstream politics of development and prosperity. And Your Excellency, part of your legacy, when your time to call it a day has come, one of the legacies ambaye utaangaliwa ni kusaidia hawa jamii ya Luo Nyanza, uwarudishe kwa laini ya maendeleo, wachangie katika ujenzi wa taifa. Tumekubaliana ni maendeleo ama ni maandamano? Ni maendeleo ama ni maandamano? And we want to say it is very unfair, extremely unfair to these great people, these great minds, these professionals, to reduce them to go to streets to throw stones and other backward things